Ni siku ya Jumatano ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri. Umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ameweza na kukubariki na siku mpya katika maisha yako, ambapo ninaamini kwamba umeweza na kuamkia shughuli tofauti tofauti ambazo ni maombi yangu kwamba ukaweze na kuzipeana mbele za Mwenyezi Mungu ili akaweze na kutuongoza katika kila hali. Hivyo basi, kwa asubuhi ya leo pia ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye si mwingine bali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kuendelea na kutuinua kiroho na pia kuendelea na kutuongezea nguvu kupitia neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini kwamba kwa asubuhi ya leo litaweza na kuleta mafanikio hata katika maisha yetu. Karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Ni asubuhi njema ambayo Mungu ametubariki. Mtazamaji, naomba kukusalimu katika jina la Yesu. Hujambo? Karibu katika kipindi hiki, tuendelee na kujifunza neno la Mungu. Ningependa tuanze kwa maombi. Mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa. Hakika wewe ni Mungu unayetujali na Mungu unayetubariki. Pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi. Wakati huu tuanzapo kujifundisha neno lako, ukawe pamoja nasi na utupatie rehema na fanikio ambayo litaweza kuwa ni la msaada katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu tumeomba. Amina. Mtazamaji, leo ni asubuhi ingine njema ambayo Mungu ametubariki tukaweze kuendelea na kumtukuza, kumsifu na kumtumikia. Kwa hivyo tujiandaapo kwenda katika shughuli za kila siku, ningependa tukaanze na neno lake ambalo hututia nguvu kila wakati. Neno la siku ya leo hakika tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3, tuanze mstari wa kwanza hadi 21. Na ijapo sitamaliza hicho kifungu, utakaa tu ukiendelea na kusoma kitakachosalia. Tukaweze kusoma pamoja. Kiongozi mmoja wa Wayahudi wa kundi la Mafarisayo aitwaye Nikodemo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunafahamu kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo kama Mungu hayupo pamoja naye. Yesu akamjibu, ninakwambia hakika, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akasema, inawezekanaje mtu mzima azaliwe? Anaweza kuingia tena katika tumbo la mama yake na kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, ninakuambia hakika, kama mtu hakuzaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu huzaliwa kimwili na wazazi wake, lakini mtu huzaliwa kiroho na Roho wa Mungu. Kwa hivyo usishangae ninapokuambia kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Ndugu mtazamaji, mistari iliyosalia ningependa ukiwa na nafasi yako ukaweze kusoma hicho kifungu ukakimalize. Lakini kwa sasa wacha tukome pale, alafu tuendelee na kujifundisha neno la Mungu. Mtu huyu aitwaye Nikodemo ni mtu aliyekuwa wa maana na sifa zake. Yaani alikuwa ni mwenye sifa tele.
Na leo ningependa tujifundishe jambo lingine ambalo ni la tatu, ambalo limekuwa ni kikwazo kikubwa cha kutomtumikia Mungu. Ni kizuizi yaani ambacho hakiwezi kukupatia nafasi ya kumtumikia Mungu ipasavyo. Na tutakapojifunza katika hali hii, nataka ufikirie sana. Na hili jambo ni hili: hati yetu ya kijamii. Hati yetu ya kijamii or our social status. Hii ni kikwazo kikubwa kwa watu wengi ambacho kimewazuia kumtumikia Mungu. Haleluya. Tunamtazama Nikodemo. Ndio, alikuwa mkubwa, alikuwa ni mtu mwenye sifa katika ile kazi ambayo alikuwa anaifanya. Na kwa sababu yeye katika jamii, yeye katika serikali, yeye katika kila mambo ambayo anayafanya alikuwa anaheshimika, kwa sababu ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye jina nzuri na sifa. Kwa hivyo kwenda kumwona Yesu ilibidi anyemelee usiku ili watu wasiweze wakamuona anajishusha mpaka kiwango cha kwenda kumwona Yesu, kwa sababu watu walimtambua kama ni mtu mkubwa. Kwa hivyo hili jambo likamsumbua. Badala ya kwenda kumwona tu Yesu na aelewe na yale mambo alikuwa anataka kuyaelewa, alingojea mpaka usiku atembee. Na lengo la kwenda usiku, ninaamini ya kwamba ni ili asiweze kuonekana, ili yale mambo ambayo anayotajwa katika ile kiasi na kiwango alicho, watu wasiweze kumdharau, kwa sababu yeye ni mtu mwenye sifa. Mtazamaji, hizi sifa zimewaangusha wengi. Kuna wengi ambao hawamtumikii Mungu kwa sasa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hajatambulika. Kile kiwango alicho hajatambuliwa. Na wengine wanapokuja kanisani, wakati ambapo hawatambuliwi, wanaacha hiyo kanisa na wanaenda, kwa sababu anataka kama yeye ni constable, yeye ni chief, yeye ana jina kubwa, anataka wakati anapoingia kanisani kumtumikia Mungu anakuja na ile sifa yake. Hata anataka kila mtu atambue ya kwamba amekuja, na asipotambuliwa ataanguka. Mambo kama haya yamewakosesha wengi. Hata kunao wengine ambao huko katika makanisa ya vijijini hawawezi kuhudhuria huko, kwa sababu huko ni kama wale ambao wanaenda kumtumikia Mungu huko ni kama watu duni, ni kama watu ambao wako kiwango cha chini, na anaweza tu hata kuharibu, hata kuhakikisha gari yake asubuhi mpaka tu Nairobi kwa wale watu ambao ni wa kiwango chake. Lakini ningependa kukuambia ya kwamba mtazamaji, Mungu si wa kiwango. Kumtumikia Mungu ni roho yako na vile umejitoa. Na hakuna mahali ambapo huwezi kumtumikia Mungu na anakukubali. Kwa sababu wakati wa kumtumikia Mungu sisi zote tunanyenyekea. Kumtumikia Mungu ni lazima unyenyekee, usahau kiwango ambacho uko nacho, ile title ambayo uko nayo. Wakati wa kumtumikia Mungu, wakati wa kumwabudu Mungu haina maana wakati huo. Ni wakati wa kuja na kunyenyekea mbele za kiti cha enzi na kumuita Mungu, kwa sababu sisi zote tuliumbwa tumtumikie Mungu. Nikiwa masikini, nikiwa sina macho, nikiwa sina miguu, nikiwa katika ile hali yoyote ambayo niko, ni kumtumikia Mungu pasipo kutambua sifa zetu. Viwango ambavyo tuko navyo ni vya hapa ulimwenguni. Majina ambayo tuko nayo ni ya hapa tu ulimwenguni. Yasije yakatufanya tusimtumikie Mungu. Yasije yakawa ni kikwazo cha kumtumikia Mungu. Sisi zote tunafaa kunyenyekea, hata kama ni wa kiwango gani, mimi ninanyenyekea. Na injapo tu hata Nicodemus alipokuwa anajua yeye ni wa kiwango kikubwa, hata yeye alijaribu Hakukaa tu na ukubwa wake, hata kama aliamua kukimbia usiku, alienda ili atafute huu uzima wa milele. Na bila shaka alipokutana na Yesu aliweza kuelekezwa, akaambiwa tu ni lazima kumkubali Kristo, ukiwa hata ni wa kiwango gani, na unapomkubali Kristo ni kumtumikia maisha yako yote, ni kumwabudu, ni kumfuata. Mtazamaji, sijui wewe uko na cheo gani? Sijui wewe uko na jina gani? Kwa kijiji, kwa kanisa, kwa serikali, shuleni. Je, hilo ni jambo ambalo linaweza kuwa ni kikwazo kumtumikia Mungu? Sisi zote wakati wa kumtumikia Mungu tuko hali moja, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, anayetujali, anayetubariki na roho, anayetupatia maisha ya kila siku. Huyo ni Mungu tu na ni Mungu wetu. Sisi zote tuliumbwa kwa Mungu mmoja na mfano wake. Kwa hivyo haifai, kwa sababu hicho kiwango ulicho nacho au kutoka nacho nyumbani, kuna siku ulikuwa hauna hicho cheo. Je, kinakufanya usimtumikie Mungu? Kinakufanya usiingie katika kanisa hili kwa sababu halina ile kiwango ambayo unaenda kumwabudu Mungu nayo? Kumwabudu Mungu ni roho, si mahali. Kumwabudu Mungu ni kujitoa na kunyenyekea na kujihusisha kwa kweli. Kama tuliokoka ni kumfuata Mungu, si mahali, si vitu na si cheo, si cheo. Nicodemus alipoenda huko alielezwa na akapata mambo vizuri yanavyoelekezwa. Akaambiwa hakika bila kuzaliwa mara ya pili, hata kama uko na cheo, bila kuzaliwa mara ya pili, yaani kuokoka na kubatizwa na kumfuata mambo ya Kristo, hakuna njia ingine. Kwa hivyo vyeo hakuna mahali vitatupeleka, titles hakuna mahali zitatupeleka, majina makubwa hakuna mahali yatatupeleka, kuabudu makanisa yale makubwa hakuna jambo ambalo litatupeleka kuhusiana na hayo, lakini ni kumwamini Mungu na kumtumikia na kunyenyekea ndani ya maisha ya Kristo. Mtazamaji, unapojitokeza kwenda katika shughuli za kila siku, angalia ile title yako imekuwa kiwango ya kwamba hata huwezi kwenda kumwabudu Mungu mahali mama yako anaabudu, mahali ndugu zako wanaabudu, mahali watu wa kijijini wanaenda kumwabudu. Tazama, wakati tunapokuwa na misiba kama mazishi, tunajumuika zizi zote, watu wa viwango vyote, wenye titles zote, na hata kama ni mtu ambaye hakuwa wa maana katika maisha yako, tunajumuika pale kwa ajili ya ukoo, na huko hatuwezi kuhesabika na vipawa vyetu na mambo yetu na title zetu. Hivyo hivyo basi, hata kumwabudu Mungu inafaa sisi zote tujumuike pamoja na tumwabudu Mungu, kila mtu na jina lake. Mtazamaji, barikiwa na Mungu alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ushiaye milele, tunainua na kusifu jina lako, ni kwa sababu la fundisho lako ambalo ni la maana katika maisha yetu. Unapotubariki na kuwa watu wakubwa, tunasahau, na hicho kitu kinakuwa ni kama ufalme umejengwa katika maisha yetu, na tunakuacha na kupotoka. Mungu Baba, tujalie neema ili tukaweze kujua kukuabudu tu hakuna mambo ambayo yanahitajika kama yale ambayo tunayahesabu hapa ulimwenguni, kwa sababu tu ni wewe ulituumba na ulituumba kwa mfano wako, na sisi zote tuliumbwa na wewe, na unatupenda kila mtu katika hali yake. Mungu Baba, tusaidie na utusaidie sisi zote. Bariki watazamaji wanapoingia shughuli zote, ukawe pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Hali yetu ya kijamii.
Na pia kwamba tukaweza na kufundishwa, yaani tusije tukalinganisha vyeo vyetu na kazi ya Mwenyezi Mungu. Tusije tukalinganisha tukaona kwamba ni kitu kimoja. Na tukumbuke kwamba mahali tulipo kwa sasa, Mungu mwenyewe ndiye aliweza na kutuweka pale. Usije ukaona ni kwa nguvu zako. Nikodemo hapa alikuwa mtu mkubwa sana, mtu ambaye alikuwa na cheo kikubwa, mpaka anafikia mahali anamwendea Yesu na usiku. Na anaenda anaulizia kile ambacho alikuwa anahitaji na kujua, na akaweza na kufundishwa na ile fundisho akaweza na kulishika. Cheo, sijui uko na cheo gani. Usije ukaona kwamba ni wewe ulijiweka pale, hata kama ni masomo yako umesoma sana, kuna yule ambaye amekuwezesha kufika pale, naye ni Mwenyezi Mungu. Kuna yule ambaye aliweza hata na kukupea hiyo akili ya kuenda na kusoma na kupita na kufika hapo umeweza na kufika. Kumbuka wakati ambapo unajigamba, kumbuka kwamba kuna wengine ambao umeimbia hata wamesoma zaidi yako na hawajapata cheo kama hicho. Kumbuka kwamba kuna wengine wakubwa yani kukupita, lakini wanamkumbuka hata Mungu wao. Wanamfanyia kazi maana wanajua hiyo kama ni cheo hakitaweza na kuwafanya wakaweza na kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu mbali kupitia kuokoka, kupitia tu kwa Yesu Kristo, kumkubali kuwa mwokozi wa maisha yao. Usije ukaona kwamba mahali ambapo umefika, hata kuambatana na wengine, hata kukaa na wengine, kuchanganyika na wengine, yani kwako ni kama sio kitu. Huoni kama unafaa mahali ambapo wapo. Yaani unajitenga na wale wengine. Unaona hufai kuwa pale, klasi yako sio ya pale. Lakini kumbuka kwamba kile ambacho umeweza na kufanikiwa kukipata kisije kikawa ni kizuizi chako kumfanyia Mungu kazi ama kumsahau Mwenyezi Mungu. Usimsahau, maana ukimsahau naye ataweza na kukusahau. Kati ambapo utakuwa unamuhitaji, utakuwa umekosea kwa wingi. Utakuwa ni mengi ambayo yameweza na kutoka kwako ama kutolewa kwako. Kama uko wapi, kama uko na cheo gani, kama uko na mali imefika wapi, inatoshana aje? Mkumbuke tu muumbaji wako na ujue kwamba ni yeye alikuweka pale. Tenga wakati wako na yeye, maana ndiye baba yetu na ni yeye tu yuko na kila kitu ambacho tuko nacho kwa sasa. Ninakutakia wakati mwema, uwe na siku njema. Na pia ninakushukuru sana maana umekuwa mfuasi wa hiki kipindi sana. Mungu azidi na kukubariki, Mungu azidi na kukuinua kiroho na pia kukuonea mema yake kila wakati.